Akafikia hata kutukana Uislamu na Qur'ani na Mtume, huyo kwao ndio watamuita na kumpongeza kabisa na kupewa nishani kwamba huyu ndio kafanya kazi nzuri. Vyombo vya habari, hii ndio njia kubwa ya kusambaza utandawazi. Kwa hiyo mifumo yote inapitia katika vyombo vya habari na yote dhidi ya Uislamu. Njia nyingine mawasiliano, njia za mitandao ya mawasiliano kama hizi simu za mkononi hizi. Hatari kweli kweli simu za mkononi. Zinachafua mambo hujapata kuona. Leo ndani ya sala imekuwa tena tumeongeza na nguzo nyingine ya sala hapa. Mpaka imamu aseme, jamani waliozima walio na simu zenu. Yaani ilikuwa zamani stawu atadilu fa inna fi tasfiyati sufufi min tamami sala. Leo imeongezeka, jamani kumbukeni kuzima na simu zenu. Yaani ni hatari mpaka msikitini. Utandawazi hautusalimishi. Hizo tovuti za interneti ndio kabisa, narudia tena kusisitiza, ni hatari. Sasa internet sasa sio mpaka uende kule sasa. Hii mitandao yote, hii sijui Tigo, hiyo Celtel, hiyo nini, sasa hivi kwenye simu unaweza ukajiunga na huduma ya internet. Kwa hiyo leo mtu utamkuta kakaa tu mahala hivi na simu yake, wewe unadhani anatuma message, kumbe mwenzako anatazama picha za ngono alizoziweka kwenye internet. Hatusalimiki. Nguvu ya kuyakinga haya inatakiwa iwe ni kubwa kweli kweli. Vinginevyo ndugu zangu, hakuna atakayebakia, hakuna. Njia nyingine wanatumia ni mifumo ya elimu. Mwaka juzi alipita mzungu mmoja, hatujui ni wa nchi gani, kule kwetu bara, alikuwa anapitia madrasa zote. Nini anakagua? Anakagua barnamaji dirasi, silabasi za madrasa zetu hizi za vichochoroni hizi na vitabu vinavyotumika. Akaenda Masjid Al-Falah pale kwetu sisi. Wakamwambia hapa sisi tunatumia vitabu Risalatul Jamia, Hidayatul Atfali. Sasa akamwambia yule mwalimu, lakini mbona inaonekana Afrika Mashariki nzima inatumia sana hivi vitabu? Maana mimi Kenya nimekuta hivyo hivyo, nimekuta na huku Zanzibar hivyo hivyo, nimekwenda huku bara, pwani yote mpaka huku sasa, maana Mwanza kote hivi vitabu vipi hivi? Ina maana mtu alikuwa kazini anazunguka nchi za Afrika Mashariki, anatembelea madrasa za Waislamu kuangalia mnafundishaje, walimu wenu hali yao ikoje, wana kanzu zenye viraka au wana usafiri au wana nyumba za kuishi au hawajalipwa mishahara, watu wako kwenye kazi zao. Sisi tumekaa kugombana. Matokeo ya kazi hiyo tumeiona. Sasa mkakati ukatoka dunia nzima, mitalaa hasa katika nchi zenye madaris kama Pakistan. Madrasa zetu leo zinaitwa breeding ground for terrorists. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Madrasa zinafundisha watoto wajue Qur'ani, wapende majirani, wahurumie wanyama, waheshimu wakubwa, waweze kuwatendea wema wazazi wao, waweze kujiheshimu na kujihifadhi. Leo zinaitwa ndio mabwawa, ma breeding ground, yani kama vile mbwa ana mabwawa ya kuzaliana, ndio mabwawa ya magaidi. Hizo ndio zimeandamwa leo. Mitalaa sasa inaandaliwa kwa nguvu, iletwe kwenye madrasa, walimu walipo mishahara na mitalaa mingine. Pakistani tayari mpaka akafukuza wananchi Waislamu waliotoka nje kusoma jamiati za Pakistani, mlisikia wenyewe wakafukuzwa. Sasa na huku kwetu mwenzenu akinyolewa lazima mtie maji. Mimi nasoma tu kwenye magazeti, sijui huku kwenu Unguja yameanza mambo haya. Na sisi kuna madrasa maalum ziko chini ya mikakati. Sasa hizi walimu wanapewa istimdadi zote, mishahara, vitabu na kila kitu. We, toka lini huyu ambaye walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, toka lini yani hawakuridhii Mayahudi na Manaswara mpaka kufuata mila yao? Toka lini wawe wana moyo wa huruma wa kuja kulipa walimu wenu wa madrasa na kukuleteni juzuu na kujenga madrasa zenu zilizobomoka? Toka lini ndugu zangu? Ukiona yule aliyekuwa anakuona ni hasumu wako anaanza kukupa zawadi, anza kufikiria kwamba kuna kitu kinafuata.